Bana, on the microphone it's a girl official Rose D. Karibu sana mtazamaji popote pale unakoendelea kutazama Biomedia. Tuangazie story kubwa kabisa ambako Mange anamvaa na kumchana makavu Baba Levo baada ya kusherehekea mwaka mpya na pilau Kigoma. Bana, ni hatimaye pilau limelika katika jimbo la Kigoma mjini, na kongole ziende kwa mbunge wa jimbo hilo Official Baba Levo, kwani watu wamejitokeza kwa wingi sana kushiriki tukio hilo la kihistoria mkoani humo. Watu wamesherehekea kula pamoja na kutoa burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali, Rayvanny akiwepo, Chino akiwepo pia, pamoja na Khalid Bongo akiwepo. Bana, mji wa Kigoma umekuwa mahali pa sherehe kubwa sana, huku watu wengi wakiwa na furaha pamoja na bashasha. Watu wamejitokeza kwa wingi sana wakiwa wamevaa mavazi ya rangi rangi na bendera za jimbo lao. Mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Official Baba Levo kwa kweli ameweza kushukuru watu kwa kuonyesha upendo wa dhati kabisa, lakini pia dhamira yao ya kumuunga mkono. Na sherehe hizo zimeambatana na burudani za muziki, ngoma na michezo mbalimbali. Watu wamefurahia sana sana, unaambiwa, huku wakipiga picha na kuweka kumbukumbu za tukio hilo la kihistoria. Bana, Rayvanny, Chino Wanaman pamoja na Khalid Bongo wamewasha moto wa burudani kiukweli, huku watu wengi wakiimba na kucheza kwa pamoja. Tukio hilo la kihistoria litakumbukwa kwa muda mrefu na linaonyesha upendo na mshikamano kwa watu wa Kigoma. Sasa Official Baba Levo ameahidi kuwa ataendelea kuwatumikia watu wa Kigoma na kuwaletea maendeleo. Je, unafikiri Baba Levo ataweza kutimiza ahadi zake au una maswali mengi kuhusu tukio hilo? Watu wa Kigoma bana wameonyesha kuwa wako tayari kumuunga mkono mbunge wao, na hasa sasa ni zamu ya Official Baba Levo kuwatumikia na kuwaletea maendeleo. Tukio hilo, mtazamaji, limekuwa jukwaa la kuonyesha upendo na mshikamano kwa watu wa Kigoma na litakumbukwa kwa muda mrefu. Lakini baada ya tukio hilo la Baba Levo huko Kigoma siku jana, maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni. And of course, dada wa taifa mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi pia ameweza kuzungumza. Yeye anamtolea uvivu Baba Levo na kumuita limbukeni mbunge kilaza, hajui amefuata nini bungeni. Na hii ni kutokana na mambo yake ambayo anayafanya, yani kaifanya siasa iwe kama uchawa kwenye Bongo Flava. Sasa badala ya kuwaletea maendeleo analeta masuala ya Bongo Flava, yale ambayo alikuwa akiyafanya yeye. Hela ambazo anazipata anazipoteza. So kwa siku ya jana zile sherehe, Mange anasema ni bora angewafanyia jambo la maendeleo wana Kigoma mjini, kwa sababu hana jipya, hana alichokifanya cha maana zaidi ya utoto utoto tu. Hii inakuwa ni kauli ya mwanadada Mange Kimambi kufuatia hili la Baba Levo kuwapa pilau wana Kigoma mjini. Mtazamaji wa Biomedia, kwani maoni yako ni yapi katika hili? Yaandike moja kwa moja, tutayapitia kwa wakati mwingine.